Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi na karibu katika Taarifa Habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Ninayesoma taarifa hizi ni mimi Timothy Fimbo. Tulionayo mezani ni pamoja na ujenzi wa barabara ya Iringa Dodoma ipitayo kando ya Chuo Kikuu cha Iringa watarajiwa kukinufaisha chuo pindi utakapomalizika. Urusi yadai kuidhibiti mikoa miwili inayounganisha Donbas kwa asilimia 97. Na viwanjani, Wizara ya Michezo ya Serikali ya Wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Iringa yaja na mikakati bora ya kuboresha timu ya soka ya wanawake. Habari kamili moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikiendelea miradi mbalimbali ya maendeleo. Moja ya mradi unaotekelezwa sasa ni ujenzi wa barabara ya Iringa Dodoma ambayo inapita pembezoni kabisa mwa uzio wa Chuo Kikuu cha Iringa unaotajwa kutarajiwa kusaidia sana kukitangaza chuo pindi utakapomalizika. Taarifa ya mwandishi wetu Margaret Mtati inafafanua zaidi.
Chuo Kikuu cha Iringa kimeeleza kuwa kinatarajia kufahamika zaidi ya sasa kwa Watanzania wengi pindi ujenzi wa barabara ya Iringa to Dodoma unapopitishwa kando ya chuo hicho utakapokamilika. Hayo yamezungumzwa na afisa mahusiano wa chuo hicho Crispin Nyomoe wakati akizungumza na UoI TV ofisini kwake. Katika maelezo yake, Nyomoe amesema kuwa kutokana na idadi ya watu wanaotarajiwa kutumia barabara hiyo, ni matumaini yao itawaletea tija kwa chuo.
Chuo Kikuu cha Iringa tumebahatika tuseme kupitiwa na mradi wa barabara ambao wanaita kama Iringa to Dodoma bypass. Chuo maana yake sisi tunakuwa tunajiexpose zaidi, tunakuwa njiani zaidi, tunaonekana zaidi. Kwa hiyo kwa ofisi yangu ya PR hapo mimi napata point ya visibility. Visibility inakuwa kubwa, mtu sio tu kuona, mwanzo alikuwa akipita kule juu kwa mgeni anaonyesha chuo kiko pale, ukiangalia hivi uone, yani unaona tu njia ya kuchepua kutokea chuo, lakini sasa hivi utaambiwa chuo hicho hapo, sio kiko pale. Kwa hiyo kitaonekana zaidi, tunazidi kujiuza.
Wanafunzi chuoni hapo wana lipi la kusema juu ya ujenzi huo wa barabara unaoendelea?
Kwa tafiti zilizopo, hiyo barabara ya nje hapo ni shortcut ya barabara au kwa magari ambayo yanaelekea Igumbilo stendi kuu. Kwa hiyo chuo kitanufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hii ndio itakuwa main road. Ina maana magari yote yanayotokea mfano Arusha, Mwanza yatapita hapa, yatakatiza hapa kuelekea stendi ya Igumbilo. Hiyo itasaidia kukipromote chuo, yani watu au wadau mbalimbali kutambua kwamba okay, kumbe kuna chuo kikuu cha Iringa, ingawaje kinafahamika na kinajulikana, lakini kwa namna moja itasaidia kuleta promotion hasa pale barabara inapokamilika.
Ujenzi wa barabara ambao unaendelea hapo nje ya geti letu la chuo nadhani umekuwa mzuri kwa sababu gani? Cha kwanza, mwanzo kabla hawajaanza kujenga kulikuwa kuna vumbi nyingi sana, si ndio? Kwa sasa hivi vumbi limeshapungua kwa sababu washairekebisha ile barabara. Hiyo faida ya kwanza kwetu sisi wanafunzi, si unanielewa? Faida ya pili, mimi nadhani kwa wafanyabiashara wamesawazishiwa barabara, tumewaona wengi wamesogea karibu na chuo, si ndio? Kiasi kwamba sisi wanafunzi ambao tulikuwa tunafuata huduma mbali za huduma mbalimbali ambazo zimesogezwa sasa hivi itakuwa ni rahisi kwetu sisi, si ndio? Tunatoka tu getini, tunakutana nao, tunafanya demand zetu ambazo tunazitaka, tunarudi ndani.
Mtazamaji, leo nipo hapa nje ya Chuo Kikuu cha Iringa ambapo ujenzi wa barabara unaendelea kwa ajili ya ufanikishaji na faida zake ni kama ulivyoweza kusikia. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Margaret Greenson wa UoI TV.
Mahali popote panapokuwa na mtu zaidi ya mmoja ama jumuiya, suala la mafanikio hufikiwa endapo atakuwepo atakayeshika nafasi kuongoza jahazi. Moja ya njia ya kuweza kumpata kiongozi ni kupitia uchaguzi huru na wa haki. Wanafunzi wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Iringa wanatekeleza dhana hiyo kwa vitendo, ambapo wanatarajia kufanya uchaguzi Juni 10 mwaka huu. Kwa taarifa kamili tuungane na Matola Evod.
Katika kuelekea uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi kitivo cha sheria ambao utafanyika Juni 10 mwaka huu, uongozi wa kitivo hiko umeomba wanafunzi wajitokeze kwa wingi ili wafanikishe zoezi hilo salama.
UoI TV ilipata wasaa kuzungumza na katibu wa jamii ya sheria pamoja na mjumbe wa tume ya uchaguzi wa kitivo hicho cha sheria na kuwasisitiza wanafunzi wajitokeze kwa wingi na kutoa ushirikiano kumchagua kiongozi wanayemtaka na pia kufuata kanuni zote zitakazomtambulisha kama ni mwanafunzi halisi wa sheria.
Madhumuni ya uchaguzi huu ni kama ambavyo iko ada kwenye uongozi ambao unakuwa sehemu tofauti tofauti, kunakuwa na mfumo wa kubadilishana vijiti. Kikubwa ambacho naweza kuwasisitiza wanafunzi wa kitivo cha sheria ni kwamba wajitokeze siku ya ambayo itaenda kufanyika uchaguzi, ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, na kubwa zaidi ni kuzingatia muda ambao tutakuwa tumeuweka kwa ajili ya kufanya uchaguzi. Na jambo la muhimu la kuzingatia ni kwamba kila mwanafunzi ambaye atakuwa anakuja kwa ajili ya kupiga kura anatakiwa aje na kitambulisho chake ambacho kitamtambulisha kwamba yeye ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria.
Ya, binafsi kama tume tulihakikisha kwamba tuna play part yetu ya kuwatangazia wahusika wote ambao walikuwa wanawiwa kuweza kugombea nafasi mbalimbali. Tulipita madarasani tukawatangazia, na kwa kweli tunashukuru mwitikio ulikuwa mzuri sana. Watu wengi wamejitolea kuwania nafasi hizi, na mpaka jana usiku tulikuwa tumemaliza zoezi ya kuwa interview na tumepata wagombea katika nafasi zote. Neno la mwisho ambalo niliweza kuambia wanafunzi wa sheria kuelekea uchaguzi ni niweze kuwaomba na kuwakumbusha kwamba waendelee kujitokeza, wasapoti wagombea, wasikilize kampeni zao, lakini wajikite katika kuchagua kiongozi ambaye atakuja kusimama na kuweza kutetea maslahi yao, na pamoja pia kiongozi ambaye anaweza kuwa na hekima na busara kuweza kuchagua ni mambo yapi ya kuweza kuyasimamia na ni mambo yapi ambayo sio ya kusimamia.
Pia wanafunzi wa madarasa tofauti tofauti katika kitivo hicho cha sheria wameahidi kujitokeza kupiga kura na kuomba tume ya uchaguzi itende haki, na pia wanafunzi wasiotaka kupiga kura wameombwa wajitokeze kwa wingi ili wampate kiongozi aliye bora.
Tumejiandaa vizuri, tunategemea kuona wagombea wakijinadi ili tuweze kujua yupi ni chaguo sahihi na yupi anaweza kwenda kukiwakilisha kitivo chetu. Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu ni kusikiliza sera na kuamua yupi sahihi. Wasikimbie madarasani watu wanapoenda kuomba kura, wawasikilize, wachanganue ili tuweze kupata kiongozi ambaye anaweza akatuwakilisha sehemu yoyote kwenye fakalti yetu.
Kiukweli katika kitivo chetu cha sheria tumekuwa tunapitia changamoto mbalimbali ambazo zilisababishwa aidha na kutokuwa na uongozi ambao ni imara katika kutimiza majukumu yake. Sasa huu muda ni wakati sahihi wa kwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya kumchagua rais, kwa ajili ya kumchagua makamu wa rais na viongozi wengine ambao watakuwa wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kitivo pamoja na kutuongoza sisi wanafunzi wa kitivo hiko.
Mtazamaji, mambo ni moto, mambo ni fire kuelekea katika uchaguzi wa kitivo cha sheria. Nikiripoti kutoka jengo la sheria, mimi ni Matola Evod, UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa kwako na Sinbert Matembo.
Wafanyabiashara wa eneo la Semtema mkoani Iringa wamesema kushuka kwa bei ya mafuta ya kupikia kwa sasa kumepelekea ongezeko kubwa la wateja. Hii ni baada ya malighafi ya alizeti kuongezeka. Hayo yamesemwa na mmoja wa wafanyabiashara Agape Msima, ambaye amesema kuwa kupungua kwa bei ya mafuta kutoka 7,000 hadi 6,000 kumepelekea biashara kuwa nzuri na kwa sasa pesa inaonekana.
Kuna tofauti mkubwa sana katika biashara. Mwanzo wakati mafuta yalikuwa gharama, wateja wengi walikuwa hawaji kununua kwa sababu ya ukosefu wa hela na pia vile vile na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Ila kwa sasa kwa sababu mafuta yameshuka, ndipo sasa mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi.
Aidha, watumiaji wa mafuta hayo wamesema wanaishukuru serikali kwa kushughulikia suala hili, kwani kwa sasa wateja hata katika biashara zingine za vyakula wameongezeka.
Kwa kweli nashukuru kwa hilo serikali kutusaidia, na naomba pia wazidi kutusaidia. Naambia wazidi kuvumilia, serikali itazidi kutusaidia.
Kuhusu swala la mafuta naweza kuzungumzia hiyo, at least angalau imeshuka, lakini bado ujue tuko tunahitaji bado kidogo hiyo chini zaidi.
Kwa sababu unajua hatukuzoea maisha haya kununua mafuta kwa lita 7,000, 6,000, angalau saizi 5,000. Unajua tumetokea sehemu, tumetoka mbali, tulikuwa tunanunua mafuta kwa shilingi 3,000 lita, 3,200, 3,500, imepanda sana. Kwa hiyo tunaomba serikali isikie kilio chetu, angalau tushushie bei ya mafuta na tuzingatie, tutazame wananchi walio chini.
Mafuta ni kiungo kizuri katika chakula na ukifanya chakula kiwe kitamu. Hapo mwanzo bei za mafuta zilipanda, lakini kwa sasa bei hizo za mafuta zimeshuka na kuwafanya watu wengi kuweza kupika vyakula vyao kwa uzuri. Nikiripoti kutoka katika soko hili la Semtema, mimi ni Gladness Kusaga wa UoI TV.
Asante sana Sinbet Matembo kwa habari hizo za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni UoI TV Habari. Tunaendelea bado kulonga na wewe kidigitali zaidi. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Samson Daudi.
Vyombo vya habari vya Kenya vimekabiliwa na mzigo wa kushutumiwa kuchochea ghasia za uchaguzi, hasa kushindwa kudhibiti jumbe za chuki na kupitisha jumbe zinazochochea ghasia kupitia kwenye majarida, redio na televisheni wakati taifa hilo linapokaribia uchaguzi mkuu Agasti 9 mwaka huu. Kutokana na matatizo haya, Baraza la Wanahabari nchini Kenya kwa kushirikiana na Taasisi ya Katiba wameandaa kongamano la kitaifa kujadili nafasi muhimu ya vyombo vya habari ili kusisitiza ujumbe wa usawa, uwajibikaji na kupeperusha habari zilizothibitishwa. Mwenyekiti wa wanahabari wa masuala ya bunge nchini Kenya, Duncan Khaemba, amesema changamoto kuu inayoikabili sekta ya habari nchini humo ni ujio wa mitandao inayotumika kusambaza habari ambazo sio sahihi wakati kampeni za uchaguzi zikipamba moto. Ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu, wagombea wakuu katika uchaguzi huo wameonekana kufanya kampeni zaidi kujaribu kuwashawishi wapiga kura. Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Katiba Christine Nkonge amesema wanahabari wanategemewa sana nchini hasa wakati huu wa uchaguzi na kuvitaka vyombo vya habari kuhakikisha taarifa zinazopitishwa kwa wananchi ni za kweli. Licha ya wanahabari kukabiliwa na changamoto za kuhakikisha usawa wakati wa kupeperusha taarifa, Baraza la Wanahabari nchini Kenya MCK tayari limeelezea wasiwasi wake kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya waandishi wa habari na vyombo vya habari kudhulumiwa wakati huu taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu Agasti 9 mwaka huu. Afisa mkuu wa masuala ya uhuru wa wanahabari Dina Ondari amesema amepokea malalamiko zaidi ya 40 ya waandishi wa habari kudhulumiwa mwaka huu pekee, visa vingi vikihusishwa na masuala ya kisiasa. Huku macho yote yakielekezwa kwa miezi miwili ijayo jinsi Kenya itakavyojiendesha, matumaini ya wengi ni kuwa ukomavu wa kidemokrasia na uwajibikaji wa vyombo vya habari utadhihirika katika siasa za Kenya. Huu utakuwa ni uchaguzi wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010 na sasa ni rasmi kuwa wagombea wanne ndio watakaowania kiti cha urais. Na sasa tuelekee kule nchini Ukraine ambapo tunaarifiwa kuwa Urusi imedai kuchukua udhibiti wa asilimia 97 ya moja ya mikoa miwili iliyounganisha Donbas na kuileta karibu na Kremlin kufikia lengo lake la kulidhibiti kikamilifu eneo la kivutio cha viwanda na migodi ya makaa ya mawe mashariki mwa Ukraine. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema wanajeshi wa nchi hiyo sasa wameudhibiti karibu mkoa wote wa Donetsk baada ya kuachana na jaribio lake la kushambulia mji mkuu wa Kiev miezi miwili iliyopita. Urusi imetangaza kuwa kipaumbele chake kwa sasa ni kuichukua eneo zima la Donbas. Wapiganaji wanaotaka kujitenga na wanaoungwa mkono na Urusi wamekuwa wakipambana na askari wa Ukraini katika eneo la Donbas tangu mwaka 2014 na eneo hilo kwa sasa limekuwa uwanja wa mapigano tangu wanajeshi wa Urusi walipozidisha mashambulizi katika wiki za hivi karibuni.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, na hii ni taarifa ya habari mbashara kabisa kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Hapa tutakuwa na mwanaspoti wetu Sport Lady Shose Romadi atajuza kunani katika viwanja.
Wizara ya Michezo ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa imeeleza kuwa ina mikakati ya kuwezesha timu ya soka ya wanawake chuoni hapo kushiriki na kufanya vizuri katika michuano mbalimbali.
Hayo yamebainishwa na naibu waziri wa wizara hiyo wakati akizungumza na UoI TV juu ya hatua ya timu ya soka ya wanawake Tanzania Serengeti Girls kufuzu kushiriki kombe la dunia.
Tumepanga kuwaorganize wasichana wote ambao wanacheza mpira wa miguu na kuwatafutia mechi ambayo itakuwa ni motivation kwao waweze kucheza mpira wa miguu. Naamini kupitia Chuo Kikuu cha Iringa tunaweza tukapata pia wachezaji ambao wanaweza wakatuwakilisha kwenye michuano ya mkoa mpaka kufikia taifa kama hao Serengeti walivyoanza. Hivyo msichoke, tunaomba taarifa hii wafikie watoto wa kike wote wanaocheza mpira wa miguu kwamba wizara, kabla hatujamaliza kwa sababu tunaelekea mwisho, tutajaribu kuorganize game yao ichezeke na mashabiki watakuwepo na tutapata timu.
Kwa mujibu wa wadau wa soka la Chuo Kikuu cha Iringa, mafanikio ya Serengeti Girls yamebainishwa wazi kuwa wanawake nchini wanaweza kuvulishwa taifa kwenye mpira wa miguu, na hawa ni baadhi yao wakizungumza na UoI TV.
Pia kwa uongozi wa chuo nadhani waweke award na waongeze ushirikishi wa vyuo vingine ambao itawasaidia wadada walioko katika chuo chetu kuparticipate zaidi. Kwa mfano kama kuna mashindano ya kiume ambao wanawekewa zawadi kubwa, kwa hiyo nadhani na kwa angewekewa zawadi zaidi ili kuwa motivate kuparticipate, maana wapo wana uwezo lakini kutokana na kwamba zawadi ni ndogo, wengi wanakuwa ni ngumu sana kuparticipate pale.
Mishahara ya wachezaji kwanza iongezeke. Hiyo itakuwa ni moja ya motivation ya kuwa motivate au wachezaji mpira kujiengage katika mpira. Kwanza vingeanzishwa vyama vya mpira wa miguu hapa shuleni ambavyo vitawahusisha hao wanawake. Na hivyo vyama vya mpira manake viandae ilani ambazo zitakuwa moja kwa moja zinawalinda. Kwa sababu huwezi ukasema mchezaji mpira kwa mfano ameumia, hata hela kumpeleka hospitali huna, afu unamwambia acheze mpira, ina ngumu.
Kwa sisi wasichana kwamba wangetusaidia katika kutumotivate kama kwenye bonanza, waanzishe bonanza kutoka fakati moja mpaka fakati nyingine. Pia watoe zawadi mbalimbali.
Mtazamaji wa UoI TV, kama unavyofahamu Serengeti Girls wameweza kufuzu katika kucheza kombe la dunia, hivyo wameweza kufungua njia kwa watoto wa kike wengine kuweza kuingia katika kucheza mpira huo. Tukizungumzia Chuo Kikuu cha Iringa, naibu waziri wa michezo ameweza kutoa mikakati mbalimbali ambayo itawasaidia watoto wa kike wa Chuo Kikuu cha Iringa waweze kuingia katika kucheza mchezo huo. Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Shose Lomad, UoI TV.
Shukrani sana mwanamchezo wetu Shose Romwadi kwa kutupitisha viwanjani. Kumbuka hata mimi ni jezi nambari 7 mgongoni, siku nyingine usinisahau huko kwenye kabumbu. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Moses Mbwambo.
Kama ilivyo ada, mtazamaji wa UoI TV, kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa tumekuwa tukuletea kipengele hiki cha msamiati wa leo. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunakikuza na kukiendeleza Kiswahili nchini Tanzania na ulimwenguni kote. Karibu katika kipengele hiki, na siku ya leo tumekuandalia msamiati unaosema kwamba mafo. Nini maana ya mafo? Mafo ni maelezo ya namna kifo kilivyotokea. Mafo ni maelezo ya namna kifo kilivyotokea. Na kwa sasa twende moja kwa moja tuungane na mmoja wa wanafunzi kutoka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kutungia sentensi kutokana na msamiati unaosema mafo.
Kwa majina ninaitwa Nehemia Zomari. Kutokana na msamiati wa leo wa mafo, nitakwenda kutunga sentensi. Mioyo ya watu wengi ilizizima kwa mafo yake.
Ndivyo tunavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo kutoka hapa UoI TV, ambapo UoI TV tunakwambia kwamba tulonge kidigitali. Kutoka hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbwambo wa UoI TV.
Asante sana Moses Mbwambo kwa kutupa maana halisi ya msamiati mafo. Vijana, kweni makini katika kutumia misamiati hii ya Kiswahili, kwa maana hii ndio nafasi kubwa ya kuweza kujifunza na kukuza Kiswahili Tanzania. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kabisa kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni, lakini pia tuma maoni yako Facebook, Instagram na Twitter at UoI TV. UoI TV, tulonge kidigitali. Mimi ni Timothy Fimbo, kwa heri.